Bibi yangu mimi mzaa mama walikuwa wanakaa kijiji kimoja kinaitwa Kituntu Kyaka pale, ambapo ni kilomita kama 30 kutoka Mtukula, kutoka mpakani mwa Tanzania na Uganda. Na pale Kyaka ndipo unapopita mto Kagera na kuna daraja kubwa pale. Kwa Idi Amin yeye alichokuwa anasema ni kwamba mpaka wa Tanzania na Uganda ni ule mto. Kwa alivyovamia Tanzania, alivamia mpaka kijijini ambapo wakati huo ulikuwa mimi na mdogo wangu tumeenda kukaa kwa bibi katika kipindi cha kwanza. Mimi nilikuwa mdogo sana na kumbukumbu sio ya kina sana, nilikuwa na miaka minne mitano hivi. Nakumbuka kwa mbali sana mvua zilikuwa zinanyesha sana kipindi hicho. Nakumbuka kwa mbali sana sauti kali sana za milio mikali sana juu, kwa sababu katika vitu vya kwanza alifanya Idi Amin ilikuwa ni kurusha mabomu kwa ndege na kuvunja daraja la mto Kagera, ambapo ni kijijini kwetu kabisa, na vile vile kubomoa makanisa na makazi ya watu walikuwa wanakaa pale. Kulikuwa na kanisa kubwa zuri liko mlimani pale Kyaka, na yenyewe ilipigwa mabomu. Ulikuwa ni uvamizi halisi. Na sasa tulikuwa tunakaa pale, kulikuwa hakuna namna zaidi ya kukimbia. Ilikuwa mimi, ndugu yangu na bibi na baadhi ya ndugu pale. Tulirudi huku nyuma maeneo ya Biharamulo, ndo zikuwepo na sehemu moja inaitwa Mwisa, ndo zikuwepo kambi za Watanzania waliokimbia vijiji vyao kutokana na uvamizi huo. Kwa hiyo nakumbuka mbali na mambo mengine bibi alikuwa ananielezea jinsi hali ilivyo. Sasa mimi mzee wangu alipigana vitani vya Uganda wakati ule, alikuwa mstari wa mbele. Na of course alikuwa anajua kwamba kuna wanawe huku nyuma. Kwa nakumbuka na kwa mbali na bibi alinielezea kwamba mzee ilibidi atafute usafiri, na kwa sababu hakupata usafiri alikuja na basi, alichukua basi la jeshi lilikuwa limekaa kaa, akaja akatuchukua pale na bibi ndo akatupeleka huku kambini huku Biharamulo. Sasa wakati huo mama alikuwa huku mjini, wakati huo tulikuwa tunakaa nadhani Dodoma, na kuruhusiwa kuja huku ambapo kwenye maeneo ya vita walikuwa hawaruhusiwi watu, ni wanajeshi tu. Kwa mama huku alikuwa na wasiwasi kwamba, na wakati huo mawasiliano hakuna, hakuna mitandao, hakuna simu. Kwa hiyo kipindi kigumu kidogo, lakini nashukuru kwamba tulipona na mpaka leo tupo.
Okay. Kakako ni upi? Mdogo wako?
Ni mdogo wangu.
Mtu wengi au?
Hapana, na mdogo wangu mimi wa pili ananifuatia.
Okay.
Ni hakimu yeye. Amepita miaka miwili.
Sawa.
Baada ya vita mwaka 80 tulihamia Dodoma. Tulikuwa Dodoma. Mzee alikuwa anafanya kazi pale baada ya kutoka vitani. Alikuwa ni katibu msaidizi wa chama wa wilaya ya Dodoma pale. Kwa hiyo sasa tumehamia mjini, vita imeisha, lakini ile trauma, ile kumbukumbu za vita ikipita ndege yoyote juu, kwa sababu sisi experience yetu wakati wadogo kule kijijini ni kwamba ndege yoyote ya juu ni ndege ya kivita ambayo inaweza ikadondosha bomu saa yoyote. Kwa hiyo wale watoto tulikuwa tunacheza nao mtaani walikuwa wanatucheka sana kwamba kila ndege inayopita juu tunakimbia sana kwenda kujificha.
Okay.
Baadaye ndio ikaonekana huku hapana, vita imeisha na hizi ndege za kawaida, kwamba zipo ndege tu za raia ambao sio za kivita. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo mpaka kuzoea na kujulishwa kwamba sio kila ndege inayopita juu ni ndege ya kivita inaweza kudondosha bomu.
Okay.
Mama wakati anaanza darasa la kwanza la pili, la pili alinishonea kaptura kubwa sana. Kwa sababu alikuwa anataka niitumie kwa muda mrefu.
Okay.
Kwamba hii atakuwa nayo darasa la kwanza la pili la tatu. Kwa hiyo kaptura ilikuwa inafika huku chini ya magoti. Kwa hiyo watoto wenzangu wakawa wanacheka, wakanipa jina nickname inaitwa January Makaptura.
Makaptura.
Kwa sababu tu nilikuwa na mkaptura mkubwa ambao una kiuno kikubwa, alafu lenyewe kaptura refu.
Sasa.
Kwa mama alikuwa anajaribu kubana matumizi hapo kwamba kaptura moja hii ataenda nayo la kwanza na la pili atakuwa nayo.
Ikae muda.
Unajua ukiwa darasa la kwanza la pili unakuwa haraka.
Yeah.
Kutaka kununua kaptura kila mwaka. Kwa ni in fact kuna watu Ambao nisoma nao darasa la kwanza na pili ndo mpaka leo nikamwambia bwana hebu achana na bwana. Imeshapita. Imeshapita. Maisha ya kijijini wakati ule, kwanza nakumbuka kabisa siku nimeenda kuachwa pale tena. Bahati kijiji kina maji, kijiji kina umeme, kijiji kina mtandao. Enzi hizo kijiji miaka 80 na 80 ni kijiji hasa. Nakumbuka nilikuwa nakaa pale panaitwa Kituntu, kile kitongoji. Ukienda shule Kiaka, unatembea kama dakika 45 hivi. Na njia za vijijini ni umande, lazima ukifika shuleni mwili wote uko sawa, lakini chini
Mm.
kumeloa. Na shuleni ratiba ilikuwa ni kwamba unaenda shuleni asubuhi, saa 9 narudi. Nilikuwa nakaa mimi na bibi tu peke yake, kwa sababu mimi kwa mama yetu, mama amezaliwa peke yake na ndugu wengine, na babu yetu mzaa mama alifariki muda mrefu. Kwa hiyo nikirudi sasa naenda kuchunga mbuzi, kwa sababu bibi alikuwa na mbuzi pale. Na kulikuwa na milima fulani pale karibu na kijiji. Unawatoa mbuzi ile saa 10, unaenda kuchunga mpaka saa 12. Na mbuzi wana psychology ya kuchunga, watu wanajua hawajui.
Mm.
Ukiwa unachunga mbuzi kutwa nzima wanakusumbua sana, kwa sababu wanahangaika hangaika, wanaona wana muda.
Eh.
Lakini mbuzi ukiwazoeza kwamba masaa yao ya kula ni mawili, ukiwatoa hawafanyi kitu kingine chochote, wanakula.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kalisha mbuzi kutwa nzima wasishibe kama ambavyo unaweza kuwalisha kwa masaa mawili, kwa sababu ndio wamejicondition.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na mimi nijifunza hiyo, nilikuwa natoka unaenda kuchunga mbuzi, unawaacha wanakula, unawinda ndege, una nini, unakaa huko peke yako unafikiria ukiwa mdogo.
Yeah.
Na baada ya saa 12 unawarudisha, unaenda kuchota maji mtoni. Kuchota maji unarudi. Jioni pale bibi alikuwa na kilabu cha pombe anaitwa Rubisi, unauza Rubisi.
Yeah.
Rubisi ndio pombe ya kule Bukoba. Kwa hiyo kuanzia jioni saa moja moja watu wanaanza kuja, na ilikuwa mimi na bibi tu, yeye anapima, mimi napokea hela, siku nyingine mimi napima, anapokea hela. Kwa hiyo nilikuwa maisha yangu kwa kipindi kirefu pale.
Yeah.
Na kilichonifunza tu ni kwamba, na of course siku za Jumamosi na Jumapili ni shamba, kwenda kulima kwenye migomba, kwenda kulima migomba hiyo ni kupalilia, kupanda maharage, kuvuna maharage ambayo yanapandwa kwenye migomba mle. Kwa hiyo nilichojifunza kwanza ni nidhamu, nidhamu ya kazi, kwa sababu pamoja na kwamba wewe ni mtoto hauna time ya kucheza cheza kijijini.
Mm.
Na watoto wengi wa vijijini wanafanya kazi sana, aidha wanafanya kazi za nyumbani, kuchota maji, kutafuta kuni, kulima. Kwa hiyo watoto wanaishi vijijini wanakomaa mapema sana kuliko watoto wetu sisi ambao tunawalea siku hizi mijini, kwa sababu unalazimika kufanya kazi. Wengine wanasema ni si sahihi kwamba watoto unawafanyisha kazi, wanaita child abuse, child labor, na ni mjadala sahihi, lakini kwa kule vijijini hamna namna, lazima usaidie, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo nilijifunza mapema sana ile discipline ukiwa tangu mdogo, ratiba yako haina nafasi ya mchezo mchezo. Kila wakati ukitoka shule kuna kazi unaenda kuchunga, ukitoka unaenda kuchota maji, ukitoka kuna kazi ya nani. Kwa hiyo ndio nilichojifunza. Na bibi yangu alikuwa mkali kidogo, na vile vile pamoja na mazingira hayo watu walikuwa na furaha, watu wanaheshimiana na unajifunza heshima, kuheshimu watu wote. Na bahati nzuri vijijini kila mtu anamjua kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi ni experience ambayo sitaweza kuisahau.
Okay.
Yeah.
Na ndio bibi ambaye alifariki hivi karibuni.
Hapana, huyo ni bibi mzaa mama ambaye alifariki 2010 March.
Ah, okay. Sawa. Okay. Yeye bado yupo huyu bibi ambaye ulikuwa unaishi naye?
Yupi? Yeye huyo amefariki 2010 March, bibi mzaa mama.
Okay. Yeah.
Bibi mzaa baba ndo amefariki juzi, mwezi wa kwanza huu, tarehe 23.
Okay. Sawa sawa.